Na kutaja kuwa janga la kitaifa.
Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki mapema leo ametangaza kuwa matumizi ya pombe haramu na mihadarati ni janga la kitaifa kufuatia madhara yake ikiwemo kusababisha vifo.
We called a meeting this morning of all manufacturers and people involved in the manufacture and the distillation. They are in total support of the vetting process because they believe that there could be players within the industry who are undermining the good work that a few who are in that business could be doing.
Akizungumza katika Chuo Kikuu cha Kipolisi cha Embakasi, kaunti ya Nairobi, Bwana Kindiki ametaarifu kuwa serikali imeamua kuliweka swala la utengenezaji na uuzaji wa pombe haramu na mihadarati kama janga la kitaifa.
The government has decided to place this matter of dangerous drinks and drugs where it belongs. We have determined that the manufacture, sale, distribution and consumption of drugs and killer alcoholic drinks is a matter of national security.
Kulingana naye, kwa muda mrefu serikali imejaribu juu chini kuweka mikakati ya kupambana na suala hili bila mafanikio. Kindiki ameongeza kuwa mihadarati imenyima taifa mchango wa wananchi ambao wamedhoofika kiafya baada ya kutumia dawa za kulevya.
When people take these things, it affects their health, so it's a health problem. Some of the people who consume dangerous products are not able to be responsible citizens. It is an economic problem because many of those who are hooked into these dangerous drinks, if they survive death, are not economically productive. They are zombies.
Vilevile amedokeza kwamba kuna baadhi ya maafisa wa polisi wanaoitisha hongo kwa wafanyabiashara wa kuuza pombe na mihadarati. Kindiki amesema kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya maafisa kama hao. Kindiki ameongeza kuwa adhabu ya wauzaji mihadarati sawasawa na adhabu ya wahalifu.
Law enforcement officers have failed to exercise the integrity required of them. And we are amending the law governing killing people through these dangerous drugs and killer drinks. People who perpetuate that threat be prosecuted in a scheme similar to how we prosecute terrorism.
Wakenya ameomba kushirikiana na maafisa wa usalama ili kukomesha jambo hili ambalo linatishia maendeleo ya taifa. Joshua Saganda, Runinga ya KU.